Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na story mbalimbali ambazo zimeweza kuendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. So niko hapa kukusogezea story hizo zote, na hapa ni kwamba kuna hii video ya mwanadada Wema Sepetu akiwa katika mwonekano fulani hivi amazing kweli kweli, amependeza mdada wa watu, yuko safi, amewaka, amewakika. Mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, watu wanapata mashaka kwamba Wema Sepetu anaonekana akiwa amejistiri, yuko safi, lakini watu wana mashaka naye kwamba je, amefunga? Kwa sababu ya zile video mbili tatu ambazo ziliweza kuonekana juzi kati hapa akiwa na Whozu wanapigana makisi, mabusu, manini, unajua zile, alafu tunajua hawajaoana, so kaleta shida kidogo. Watu wakaanza kusema Wema Sepetu ni Muislamu, lakini mbona kama hajafunga, matendo yake mbona kama ni ya Harmonize Konde Boy ambaye pia anadaiwa hajafunga kutokana na yeye pamoja na Posh Queen kuonekana wakiwa pamoja muda wote wakati ni mwezi mtukufu wa Ramadhani na hawajafunga ndoa, au sio? Kwa hiyo hapa hii video bwana imepostia Wema Sepetu hapa, nadhani alikuwa photoshoot hapa akipiga picha zake na nini. Huyu hapa tu akaja akasema amependeza sana shogangu. Amependeza sana shogangu, au hajapendeza? Hebu niambieni jamani kwenye comment section. Kwa sababu kwamba huyu kama angelipata mtu wa heri akamuoa angelikuwa yuko sawa, sema hajapata tu. Anasema kwamba huyu kama angepata mtu wa heri akamuoa angekuwa yuko sawa, sema hajapata tu. So manake huyu hapa nadhani anasema Wema Sepetu laiti kama angepata mtu wa kweli wa heri wa maana. So watu wanaona kama Whozu hayuko sawa. Watu wanaona kama Whozu hawaendani na Wema Sepetu, kama ambavyo Mange Kimambi alisema kwamba bwana Whozu haendani na Wema Sepetu, mtu ambaye bado anahonga iPhone kwa kujua ndo zawadi yake kubwa kwa mwanamke wake, bado sana. Wema Sepetu bwana sasa hivi alikuwa anatakiwa awe na mwanaume ambaye akimspoil anamspoil kwa magari, majumba na sio iPhone. Unaona bwana. So hapa pia anasema angelipata mtu wa maana wa heri angemuoa, angekuwa sawa. Yakaja akasema pia kwamba huyo anaolewa, huyo hawezi kuolewa tangu lini? Jamani, akaongea jina baya hapa, amemuita jina baya, sijui malaya na nini. Kwa hiyo akaja akasema pia kwamba subiri uthibitishe usemi wako. Wengine hamjui hata baba zenu, mko bize tu kuita watoto wa watu malaya. Mwambie mzazi wako akuoneshe baba yako ni nani. Huyu akaja akasema hata aliye naye ni waheri pia jamani, kwani Whozu sio waheri? Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema zee zima kazi kupitapita Insta na kuwaita wenzako malaya. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema libabu lizima linaro ambalo halijitambui. Huyu akaja akasema kwani wewe vipi jamani? Kwa sababu kwamba malaya ni wewe na kizazi chako, kuwa na adabu kwa watoto wa wenzako. Huyu akaja akasema kwamba na katika watu wanaotulia kwenye ndoa ni hao malaya unaowasema wewe, acha dharau bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mwambie akanawe uso aulete hapo bila hizo rangi rangi. Anasema ndo tutajibu kuwa amependeza au hajapendeza. So huyu hapa manake anamuomba Wema Sepetu akanawe uso atoe hizo makeup rangi rangi watu wanaziita, alafu ndo aje hapo. Hapa anasema tutajibu amependeza au hajapendeza. Huyu akaja akasema sasa wewe ni mgeni wa Wema Sepetu humjui, maana bila kwamba humjui bila makeup. Sasa kwamba ni mzuri kweli kweli. Kwa sasa kwamba Wema mbona mara nyingi tu waga na posti bila makeup, star wa kwanza kukaa upara akatembea nao, star gani wa kike anajua kichwa, star gani wa kike tunajua bichwa lake. Akaja akasema pia kwamba hawa ndo wachawi wenyewe. Wema Sepetu mara zote waga na posti bila makeup. Kwa sababu kwamba Kajala ni nywele fupi sio kipara. Huyu akaja akasema mbona Kajala waga kila siku ananyoa. So huyu akaja akamwambia Kajala waga ananyoa nywele fupi na sio kipara. Kwa sababu kwamba angependeza zaidi hizo nywele angezi funika au kuzikata. Sasa kwamba Mungu huyu akaja akasema kwamba Mungu, mtu kama vile wewe hufunuagi kichwa chako. Fyu. Yakaja akasema hata nashangaa wakiamua kujistiri bado sehemu zingine wanaziacha nje makusudi. Huyu akaja akasema nywele zenyewe wigi kwamba nywele zenyewe wigi bora angekaa kichwa wazi tu. Huyu akaja akasema pia kwamba baada ya kuzeeka anamrudia Mwenyezi Mungu. Sasa pia kwamba hachelewi, hajachelewa lakini. Huyu akaja akasema pia kwamba uzee ni miaka mingapi kwani jamani? Wema Sepetu bado ni mdogo sana. Kwa sababu kwamba mtu kavaa juba mawigi ya nini tena sasa jamani? Huyu akaja akasema na mikope pia sijui ya nini. Kwa sababu kwamba hivi kwani lazima kuonesha hizo nywele? Huyu akaja akasema na nywele zenyewe iwe yake sasa. Lakini ya marehemu. Huyu akaja akasema pia kwamba wanaleta usanii hadi kwenye mambo ya dini. Yakaja akasema hizo nywele je, kwa kimoja kucheka. Huyu akaja akasema kuna mtu wa mziki akawa na kwamba kuna mtu wa mziki akawa waheri yeyote mwenye kuimba Allah amemrani. Yakaja akasema kwamba akiimba muhusika wa Wema, kwamba akiimba mhusika wa Wema Sepetu dhambi wengine ni halali. Yakaja akasema kwamba kwani nywele zenyewe za bandia, kwanza nywele zenyewe za bandia, hebu atuache bwana. Yakaja akasema kwamba huyo bwana ndio Uarabu, tuache nywele nje. Ana maana gani huyo? Yakaja akasema amependeza sana, akapendeza sana, kwa sababu kwamba fanya tulale jamani. Yakaja akasema uzeeni tumeanza kujistiri sasa. Eti uzeeni tumeanza kujistiri. By the way, ndio hivyo, watu kila mmoja anaongea lake. Nimepita pita kwenye mitaa ya YouTube kule nikakutana na ngoma ya Best Nasso ambayo anamwimbia Wema Sepetu. Nasema anampenda sana na dawa yake ya kuzaa Best Nasso anadai ni yeye.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.